La pili ambalo ningependa kulisemea na nilikuwa nikikataa kusema tangu mwanzo linamhusu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa sasa tumeamua katika ofisi yetu kuanza kujibu. Nilikuwa nikikataa sana kujibu tangu mwanzo kwa sababu tulikuwa tunaamini yupo kitandani na haipendezi watu wazima kubishana na mgonjwa. Lakini sasa dalili zote zinaonyesha kwamba sasa akiongea lazima tujibu. Kinapofika mtu anafanya na ziara duniani, manake ni kwamba sasa anachokiongea anakijua, anakielewa. Wakati ule wa mwanzo ungeweza kuhisi labda katika kuugua kunakuwa na baadhi ya mambo ambayo yanakuwa yamempita. Moja ya madai yake makubwa ni kwamba bunge hili halijawahi kumjali kifedha. Bunge hili halijawahi kumjali kifedha toka tarehe 7 Septemba alipopata matatizo yale makubwa ndugu yetu, ambayo tunaendelea kumpa pole. Jambo hili amelisemea na kulirudia na kulirudia sana mahali pengi, na anaendelea kulisemea. Tutaendelea kutoa ufafanuzi kadri siku zinavyoenda, lakini itoshe tu kusema kwa Watanzania kwamba bunge hili kupitia ofisi yangu kutoka hiyo tarehe 7 Septemba 2017 hadi Disemba, sijajumlisha za Januari, kupitia ofisi yangu tumeshamlipa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu malipo mbalimbali ya jumla ya shilingi milioni 207,872,000. Malipo mbalimbali milioni 207,872,000 ukijumlisha na michango yenu kwa ajili ya matibabu ambayo tulilipa Nairobi Hospital milioni 43, ukijumlisha pamoja tumeshampa ndugu yetu huyu milioni 250. Kwa hiyo kuendelea kusema kila mahali kwamba bunge hili halijawahi kutoa hata senti moja kwa ajili yake katika jambo hili ni jambo la uongo, uongo, uongo kabisa. Nalitupa upande wake, haiwahusu, kalipwa yeye, sio nyinyi. Nalitupa upande wake ili akanushe hili, sasa ndo nitoke na mkeka kamili wa kila kitu.